Dhidi ya macho. Sau neema tunazo, wanaotuzunguka tunao, lazima tumtake Mwenyezi Mungu msaada. Hapa sasa ndo kinga ya macho. Tunamtakaje Mwenyezi Mungu msaada ili usiharibikiwe lile gari lako zuri, usimpoteze mke wako mzuri, mume wako mzuri, kazi yako isisambaratike, kipato chako kiendelee, fasaha yako, elimu yako izidi kuonekana ina matunda, usiharibu uongozi wako usiingie dosari. Namna ya kumtaka msaada Mwenyezi Mungu, endelea kusikiliza kipindi hiki hadi mwisho. Imepokelewa hadithi kutokana na Ibn Abbas radhiallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kupatwa na kijicho ni hakika, na lau kingelikuwepo kitu chenye uwezo wa kuitangulia kudra, yani uwezo kadari ya Allah, basi kijicho kingaliitangulia hiyo kadari. Na pindi mutaki wako muoge kutokana na kuathiri hicho kijicho, basi ogeni. Hii ni hadithi ya Muslim ambayo ameisimulia Ibn Abbas. Ina maana kijicho hiki, kudra ya Mwenyezi Mungu, power ya Mwenyezi Mungu ni kubwa, haishindwi na chochote. Lakini kama kungekuwa kuna kitu kina vurugu kikaipiku kudra ya Mungu, basi ni kijicho. Kudra ya Mungu inasemaje? Kudra ya Mungu inakupa mke mzuri, kudra ya Mungu inakupa maisha, inakupa siha njema. Lakini kijicho hakijabaki nyuma, kimebakia tuseme kama kidogo kuipiku hiyo kudra ya Mungu. Unaona mitihani mizito hii. Yani huu ni msisitizo kwamba hichi kijicho kipo kweli kweli na kinaweza kikakuletea balaa kweli kweli. Lakini Mtume akasema mkitakiwa pia kuoga kutokamana na kijicho basi muoge. Hapa tumepata faida ya pili. Ina maana tiba ya mwanzo ni kujikinga. Tunajikingaje? Tutaambiwa mbele huko. Lakini kinga ya pili ni kuoga kijicho. Tunaogaje kijicho? Pia tutaambiwa mbeleni. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Asma bint Umais radhiyallahu ta'ala anha, amesema kumwambia Mtume, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, hakika Bani Jaafar kimewapata wao kijicho. Je, basi niwafanyie tiba? Asma huyo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo, wafanyie tiba. Lau kingalikuwa kitu kinaweza kuitangulia hukumu ya Mwenyezi Mungu, na hapa kwa hakika kijicho kingaliitangulia hukumu hiyo. Hii ni hadithi ya Ahmad. Jamanini, kumbe haya mambo ya macho hayampati mtu muovu tu. Bani Jaafar ni katika maswahaba wa Mtume Muhammad. Familia inaweza kumbe ikashikwa na kijicho yote. Allahu Akbar. Ndio maana wale watu wanaosema shekhe, kwenye familia yetu wote tumesoma, lakini hakuna hata anayeshika pazuri. Familia imedondokea ulevi, huyu mwizi, huyu mtihani, watoto hawasikii, mume ndo kashakuwa hovyo. Kumbe mara nyingine familia inaweza ikaguswa. Au shekhe, familia yetu hatuelewani kabisa, magomvi. Hii pia ni sehemu ya kijicho, inaweza ikawa imepigwa na kijicho. Bali juzi alikuja mtu mmoja akanambia, shekhe, familia yetu haina usalama, tunaelewana, tunapendana, lakini hakuna katika nchi tunaoishi familia inaongoza vifo vya jumla jumla vya kuongozana kama sisi katika familia. Tutaisha shekhe. Ninavyokuja nabaki mimi peke yangu, akifa kaka anakufa na dada, anakufa na mdogo wetu, anakufa na shangazi, anakufa mpaka watu wasema hii familia ime nini. Mara nyingine imekumbwa na macho familia. Familia zinateseka na macho. Kwa hiyo jicho linaweza likaingia katika familia. Hii hadithi hii ya Asma binti Umaisi anamueleza Mtume Bani Jaafar wamekumbwa na kijicho. Hao maswahaba wa Mtume walikuwa katika khairul quruni, zile karne tukufu, karne bora, karne ambazo kila mara Mtume huomba dua, malaika wamejaa tele. Zama hizo wamepatwa na macho. Vipi mimi na wewe hatuna kinga, hatuna dua ya asubuhi na jioni, macho yatatuacha vipi? Kwa hapa watu wamepigika. Anayeamini na amini, faman yu'min falyu'min, atakayeamini na amini, atakayekufuru shauri yake. Lakini sisi tunasema yale yaliokuwemo. Kwa hiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu akamruhusu kawafanyie kijicho. Na wewe hapa Asma binti Umais radhiallahu ta'ala anha atatueleza leo pia amewafanyia tiba gani. Leo taka tuone tiba hii ya kijicho, ndugu zangu wapenzi wasikilizaji. Imepokelewa hadithi kutokana na Abu Dharri Radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika kijicho kinaweza kumpata mtu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kikamuathiri kabisa. Hata mtu anaweza kupanda sehemu iliyo ya juu kisha akaanguka kutoka juu mpaka chini kutokana na huko kuathiri kwa kijicho. Hii ni hadithi ya Imam Ahmadi. Hapa kuna jambo nyingine. Anasema Mtume katika hadithi ya huyu Abu Dhari, kijicho kinaweza kikampata mtu kwa idhni ya Allah. Kwa hiyo Allah mara nyingine anatia idhni ili iwe kama mtihani kwako, lakini si kukukomoa, amekuonesha njia ya kujiopoa. Kwa hiyo mtu anaweza akapanda juu ya kitu, juu ya dali, juu ya ghorofa, halafu kijicho kikamwathiri yule mtu akadondoka kutoka juu mpaka chini. Hata juzi nina ndugu yangu wa damu ambaye ndugu yangu huyu nilihudhuria mazishi yake, na huyu maskini alipanda tu taarifa za umauti wake kwenye ngazi, kwenye ghorofa yake, akadondoka mtu mzima kutoka juu mpaka chini, na ni kijana tena ni askari, sio mtu legelege, ni mtu mkakamavu, ni kijana ambaye hata miaka kwenye 45 hakufika, kijana mbichi kabisa, chipukizi kabisa, lakini akatoka kwenye ngazi mpaka chini akadondoka, sehemu ambayo nyumba mpya, nyumba nzuri, akadondoka tu mpaka chini, ikawa sababu ya umauti wake. Sasa waweza ukakuta ni kijicho ndo kimemdondosha, pengine alitizamwa huko nje, pengine jini alimtizama. Angalia mambo kama haya. Na watu wengi hufa kwa sababu ya vijicho. Hapo alipofia hata uamini Sheikh, hapa kadondokaje? Mnauliza akili zenu. Sasa haya ni mambo ambayo ya giza yasionekana kwa macho, na miongoni mwa mtu ambaye ni maskini ni kukosa elimu kama hizi. Hizi ni elimu itakiwa zipelekwe kwa jamii, watu wazisome, wazielewe, na ndio Uislamu wetu huu. Na huu ni Uislamu, lakini nasema hata asiokuwa Muislamu, awe kadiani awe sijui nani, embu anisikilize kwanza, atapata faida insha Allah. Kwa sababu Uislamu hauna uchoyo, kwa hiyo na yeye kupitia fadhila ya dini yetu tutamgawia. Hizi zote ninazopita ni hadithi. Imepokelewa hadithi kutokana na Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuhusu mtumishi aliyekuwa katika nyumba yake Ummu Salama, ambaye alimuona nayo alama nyeusi katika uso wake. Akasema Mtume, kwake yeye kuna athari ya kijicho kutokana na kutazamwa, basi mfanyieni dawa. Hii hadithi ni ya Imamu Bukhari na Muslim, wameipokea njia moja. Ina maana mtu pia anaweza akaathiriwa, yani ule uso wake tu ukaugundua. Ghafla tu mtu unaona kama ameungua, mchirizi mweusi, yani ile sura inakosa matumaini fulani, nuru fulani. Mimi nimepata kutambua hilo, mimi nimepata kutambua, yani mtu hata akija pale ofisini kwangu, yani kabla hata hajanieleza shida zake, yani nikimtizama uso wake kwanza unakuwa hauvutii, na ile sura yake mara kwa mara huwa inabadilika, yani hata hajafungua mdomo, yani nasijiambia huyu ana mashaka ya maisha, huyu ana matatizo, huyu amepigwa na macho, na hata hafungui unamkuta anza kulia, shekhe, hata sijui nianzie wapi, mama nieleze shekhe, kila ninachofanya hakiendi. Tukiahidi wakazi, watu wote tutapeleka CV, watu wote wataitwa na watu watachaguliwa, nitabakia mimi wa mwisho, nitaambiwa njoo uanze kazi. Nikifika pale naambiwa subiri, napewa tarehe, inshallah tutaingia pahala, wataondoka watu 100, asibaki hata mmoja, lakini mimi nitabaki na nitarudishwa. Au nitaanza kazi siku mbili, siku ya tatu bosi ambia we subiri kwanza. Kila pahala ambapo watu wasema ni kuokota tu we kazi, mimi sipati. Unajua kwa nini napenda kuyazungumzia sana haya ya mambo ya macho? Wallahi hata mimi zamani yashawahi kunikuta kama mara mbili hivi. Kama mara mbili hivi. Siwezi kuyasahau yale maisha. Yaani kuna pahala mimi nilishawahi kufika zamani kwenye kampuni fulani shekhe. Wallahi nililia sana shekhe. Hiyo kampuni hayo malipo yenyewe inaolipa malipo duni madogo, lakini ninayataka yale malipo kwa sababu sina kitu cha kuikidhi familia yangu na mimi mwenyewe, na mimi nilikuwa bado kijana mdogo hapo, mpya ndo nimeoa muda si mrefu.
Sehemu hiyo wanatangaza wanataka wafanyakazi kwa udi na uvumba. Basi kila anayeenda hapo aulizwi, ingia ufanye kazi. Tena mimi nikaenda nina sifa, fundi, dereva, kila mtu ambaye, wewe shekhe tena hutowekwa kitengo chetu. Lakini wallahi kila nikifika kwa huyo mkaguzi, kwanza andharau, ambia we shekhe utaweza kazi. Na kati mimi ni shekhe nilosoma, wale wenzangu ni mujahidina tu hawajasoma. Wasema huyu ndio ustadhi wetu, huyu bwana hawezi kazi huyu. Basi wanamzushia yule mkaguzi, hapana, huyu bwana ana roho mbaya na Waislamu, huyu hataki wanaojua haki. Nikamwambia hapana, si kweli, mimi nina matatizo. Yaani tukienda wawili, ngoja kwanza huyu aanze tumuone, tukimuona afanye vizuri na wewe kampuni inataka watu. Mpaka mtu aje kugomba, mbona huyu bwana hachukuliwi huyu? Ambia atachukuliwa mara ile ile, lakini subiri utachukuliwa, nitakuweka sehemu nzuri. Inaishia hivyo hivyo. Baadaye zikawa zinatoka gari, Sheikh, nimeisubiria ho mpya roli niendeshe. Inakuja ile roli baada ya kuisubiria, nimeitengenezea mimi mazingira, ishatoka tayari, anapewa mtu. Bosi asema we shekhe, subiri kwanza utapata. Nikarudi nyuma. Kule kwetu Tanga wasema mimi nimekanyaga mdudu gani? Kuna mdudu anaitwa futu kule Tanga. Basi yule ukimkanyaga huwa unapotea njia na mambo yako yanakuwa si mazuri. Wewe hujamkanyaga futu wewe. Kwa hiyo haya mambo physically mimi sisimuliwi na mtu. Nimeamini kwa mimi kunipata maishani. Na wallahi kilichoniopoa ni namna ya kukioga kijicho sahihi au tiba ya sahihi ya kijicho nilojifanyia mwenyewe baada ya mitihani. Unajua mara nyingine Mwenyezi Mungu anataka usaidie dunia kwanza kwa wewe kukupa mitihani. Asa antakrahu shay'an fahuwa khairul lakum. Mwaweza mkalikasirikia jambo lakini ndio kheri yenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah anajua, sisi hatujui. Sasa nimekuwa na yakini kiasi gani? Na nyuma ya mgongo wangu ufikiri watu wangapi nimewasaidia? Wafikiri tu lawama tu hapa mimbarini ili mtu aone akanishawishi sana maneno. Ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo haya maneno ni ya kweli. Nashukuru sana kwa walionisomesha elimu hizi za vijicho, lakini namshukuru zaidi Mola wangu kwa kunipa mitihani kinadharia, kipractical, nikajitibu hiyo aini ikanitoka. Na ninashukuru sikumwahi kumshika mtu mambo ya aini akarudi patupu, ila kila ambaye tunamtibia mambo ya aini, wallahi baadaye hushukuria sana na kusema alhamdulillahi rabbil alamina, shekhe nashukuru yale mambo ulionifanyia kadha wa kadhaa, hivi sasa ndugu yangu nakushukuru, nami niko hatua moja na nyingine. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viwili viwili na hizi roho. Katika hivyo kuna vyenye nguvu na tabia tofauti, na katika baadhi amewapa namna za kuathiri kwa wengine. Mfano, utaona uso wa mtu unavyobadilika na kuwa mwekundu wakati anapotazamwa na mtu anayemuogopa, au kupata homa pindi mtoto anapotishwa na mtu anayemuogopa. Kuathiri kwa kijicho mara nyingi kunapatikana kwa kukutana au kukaa pamoja na kuonana uso kwa uso, au kueleza nafsi kwa upendo, au anayeathiriwa au kufikiria na kulipitisha jambo kwenye nafsi kwa anayeathiri. Hata pofu anaweza kumwathiri mtu, sio lazima mtu anayeona tu, hata kipofu. Unaona mambo haya, ina maana hata nafsi inaweza ikatoa hasadi, sio kutizamwa tu. Kipofu kwani hana macho kabisa? Anayo. Kwa hiyo hata kipofu anaweza kumwathiri mtu kwa kijicho baada ya kupata sifa za huyo mtu. Mijusi inatoa hasadi, utaacha kipofu. Na leo nitakutajieni baadhi ya vitu ambavyo vinaleta hasadi insha Allah, kama nitakumbuka. Baada ya kusikia sifa za huyo mtu au kitu, naye akakiathiri kwa kuelekeza fikra zake na nafsi yake ikaathiri hicho kitu au mtu, na kijicho kikafanya kazi yake bila ya huyo kipofu kuona hicho kitu au huyo mtu. Hata hivyo, mwenye kijicho anaweza tu kukishangaa kitu na kukishangalia kiasi ambacho sumu ya nafsi yake mbaya ikamwathiri yeye mwenyewe, au akaathiri hicho alichokitazama kwa mshangao pasi na yeye mwenyewe kukusudia hivyo. Ina maana hapa vitu vitatu miongoni mwavyo visivyoepukika Ni kijicho ambayo ni hasadi. Kwa hiyo kipofu pia anaweza akasikia habari zako, kuzipeleka katika nafsi yake, ikawa mshangao, kikakuathiri. Au mtu mwenye kijicho, kama tulivyoona hii ibara ya nyuma kwamba pia vivyo hivyo kuna mtu anaathiri, yani macho yake ni makali, anaweza akamtizama mtoto akaugua, akamtizama mtu uso wake ukabadilika rangi. Lakini pia anaweza akawa na hasadi, hata yeye mwenyewe akaathiri mambo yake mwenyewe, akaathiri biashara zake mwenyewe, kwa sababu ana macho yaliokuwa makali sana. Hata hivyo kijicho hakitokani na binadamu tu, hata majini au hata jini anaweza kumfanyia kijicho binadamu kwa kumtizama kwa ubaya au bila ya ubaya. Imepokelewa hadithi kutokana na Abu Sa'id Khudri radhiyallahu anhu amesema, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akitaka hifadhi akijikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na jicho la jini kisha na jicho la binadamu. Wakati zipoteremshwa sura mbili, naye ni Qul a'udhu birabbil nas na Qul a'udhu birabbil falaq, alizitumia na akaacha dua nyinginezo. Ina maana Mtume kana yata'awadh min a'yunil insi wal jinni qabla mu'awwidhatan, yani kabla ya kuja qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, kabla ya hapo before, Mtume anatuthibitishia katika hadithi ya Sa'id al-Khudri alikuwa akijikinga na macho ya majini na binadamu, kuonesha yako. Lakini zilivyoshuka akawa anajikinga na hizi, akaacha zile adhkari zingine. Hizi nazo tutazitaja tukishafikia muda wa kinga, maanake nisikueleze mambo tu afu ukawa hujui ukimbilie wapi. Nitakuwa hapo ndugu yangu, nimekuacha njiani, endelea kunisikiliza. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Ummu Salama radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona katika nyumba yake Ummu Salama mtumishi ana usoni mwake alama nyeusi, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfanyieni tiba, hakika ama yeye kwa alama hiyo katazamwa kwa jicho la shetani. Hadithi ya Imamu Muslim. La haula wala quwwata. Angalia Mtume mambo yake, kamuona mtu usoni mwake ana kovu jeusi, akahimiza afanyiwe tiba ya kijicho kwa sababu huyu ametizamwa na jicho la shetani. Baada ya kupata elimu ya kijicho ni nini, naomba niingie mada ya pili, kinga ya kijicho. Ni juu ya kila Muislamu ataje jina la Mwenyezi Mungu wakati wa kuvaa nguo mpya au kuvaa nguo. Yani ukivaa nguo mpya pale, hakika kuna dua, Allahumma kasani hadha thaubi, kuna dua Mtume kaifundisha ya kuvaa nguo mpya au kuvaa nguo ya kawaida, kwa sababu kuna kitu appearance, muonekano, yani vile watu watakavyokuona, ile nguo ilivyokutizama, lazima watakushangaa. Mfano leo mimi hii hapa nilovaa hii kanzu, wallahi leo ndio bismillah Ijumaa ya mwanzo, masha Allah. Nilivyoitia tu mwilini hii kanzu hii, nikaomba dua ya kusoma na nguo mpya, kwa sababu watu wataniona hii na hii kanzu watasema na imenipendeza. Sikwenda mbali, watu wangu wa karibu, mtoto wa mama yangu mdogo pale pale, mashaallah, Shekhe, Mwenyezi Mungu akuzidishie uzuri. Najua anachosema mashallah, nikamwambia nini, japo najua Shekhe, hii kanzu si mchezo mashallah, ya Saudia hii ya wapi? Yani tayari. Kwa hiyo ule muonekano wako wa upya watu watatizama, wewe sina wewe umevaa kitu kizuri uonekane muonekano tofauti. Ushajiandaa na shari ya macho ya watu, macho mazito. Maana kuna mwingine ana mijicho mibaya kuliko ya jini. Zamani mimi nilivaa kanzu moja, nipo kwenye kampuni fulani, bosi wangu Muislamu, akaja shekhe mmoja sasa, wallahi wewe mtoto unatisha, hiyo kanzu yako hata bosi wako sijui kama anayo. Maana nikamwambia haya, tusiwane, hebu niambie mashaallah basi.